Nishakwambia koma kunifuatilia. Mimi sio saizi yako.
Charles. Charles.
Kaka.
Yeah. Nataka nitoke kidogo. Sijui niko sawa au vipi. Ni change.
Bwana wewe kuwa sawa kwa sawa kaka. Tena uko vizuri sana.
Asante.
Unaona hata ukionekana mtaani kuna tofauti.
Perfect.
Ila unakwenda wapi?
Mimi napita mtaani kuona vijana. Unajua siku nyingi sana bwana.
Sasa bwana ni kushauri kitu. Sawa? Wewe bado mgeni na siku zote wakubwa walisema kwamba mgeni siku zote aoni bala mwezi.
Ndio.
Tembea urudi mapema. Siku hizi Uvira watu wanakabwa. Waje apige simu lete 2000 za dola nitatoa wapi mimi? Sasa kaka nenda urudi mapema.
Poa bwana, poa. Tajitahidi 6 or 5 nitakuwa nimerudi.
Sawa sawa.
Nitakuwa nimerudi bwana. Acha nitembee kidogo bwana.
Tajiri na mali zake, maskini na mwanae.
Acha nitembee bwana.
Mapema lakini Daudi.
Poa kabisa.
Saa 11.
6.
Sawa. Kama ni South Africa hamna. Dori.
Chuke chuke kumaembe, chuke chuke kumaembe, mtoto akilia mlete, mtoto akilia mlete, mtoto akilia mlete. Karibuni sana. Hapo mmefika kwa Kisanola wa Kisanola. Semeni shida yenu. Semeni shida yenu. Semeni. Mganga huyo.
Baba, si tunaletwa hapa na moja tu. Tuna ndugu yetu alitoka nje, akutuletea zawadi hata hii hata moja.
Kwa hiyo mnataka tumfanye nini?
Sasa ndo tulikuwa tumekuja utusaidie umtengeneze.
Tumtese aiza tumuue?
Unajua babu, tunataka tumtese.
Subirini. Chuke chuke kumaembe, mtoto akilia mlete, mtoto akilia mlete. Asante sana. Mmekubaliwa na miungu yangu. Mmekubaliwa na mashua wa Mgala. Mtasaidiwa.
Asante baba.
Ila kwa masharti. Subirini. Chukueni. Chukua. Acheni pesa hapo mbele kwenye miungu ya mishara Mgala. Chuke chuke kumaembe, mtoto akilia mlete, mtoto akilia mlete, mtoto akilia mlete.
Vipi brother?
Safi tu.
Mwambie Baraka nataka kumuona mara moja.
Baraka?
Ndio.
Kwani wewe mgeni hapa?
Hamna.
Baraka ameshaolewa na sasa anaishi na mume wake kwake.
Ameolewa?
Ndio. Na kama unahitaji kumuona, acha nikupeleke anapoishi.
Ndio, shikie, nipeleke nyumbani kwake. Baraka.
Daudi, ni wewe au macho yangu hayaona vizuri?
Ni mimi Baraka, ni mimi. Kumbe umeshaolewa?
Ndiyo Daudi, nimeshaolewa na tayari nina mtoto.
Nimekuandikia kwenye Facebook Baraka, hujaniambia kuwa umeolewa. Kwa nini?
Daudi, nilichekelewa sana hadi nikaitwa shangazi.
Tafadhali nisamehe.
Tafadhali Daudi, tafadhali, please, naomba uondoke. Mume wangu ni mwivu sana, akitukuta hapa ndoa yangu itakuwa imeingiza kwenye matatizo.
Tafadhali Baraka.
Bye Daudi.
Daudi, umeshaambiwa twende.
Hapana.
Wewe Sadaka.
Vipi?
Dada, katika watu we watu. Kwanza tulivyoingia pale kwa ule
Nilikwambia mimi mkali, mimi ndio sadaka.
Sasa nakwambiaje? Yeye na zawadi zake. Kufa atakufa, cha moto atakiona.
Atakoma nakwambia.
Sasa niko kwanza kajiachia huko sababu niko nasikia.
Jinga kweli.
Raisa, nashukuru sana kwa mapokezi, yalikuwa mazuri sana kabisa.
Wacha niseme asante maana leo ulikuwa mgeni rasmi kweli.
Kweli? Yeah. Na kuhusu mpango mzima wa harusi tutapanga wawili.
Mimi nashukuru sana, karibu tena.
Daudi. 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 Nini? Ni nini Daudi? Ni nini? Msaada.
Sabato. Sasa hivi hali ya Daudi inakuwa ni mbaya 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 sana. Hana uwezo wa kunyanyua chochote ama kwenda popote pale.
Jamani, amepatwa na nini?
Sasa hivi amepoza mguu na mkono.
Ha?
Ndio. Twende kwanza.
Hivi Hussein, wewe ni mtu aina gani? Yaani muda wote tu utani utani. Hivi utaacha lini?
Leo sikuja kwa utani Raisa. Daudi ameniomba hizi taarifa zifikishe hapa kwa sauti ya mbali sana. Hali ya Daudi sasa hivi inakuwa ni mbaya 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 sana.
Daudi wangu?
Ndio, sasa hivi amepoza mguu na mkono.
Mungu wangu.
Tafadhali ningekomba twende. Huu sio muda wa kulegea tena, twende bwana, twende.
Sabato.
Naam.
Hali inazidi kuwa mbaya, inazidi kuwa mbaya.
Hata mimi naona kweli inazidi kuwa tete sana. Mimi nilikuwa na wazo moja tu. Huyu tungemchukua na kumpeleka kwa mganga wa kienyeji.
Sabato?
Kweli kabisa.
Eti?
Tungemchukua na kupeleka kwa mganga wa kienyeji. Hayo yote atakuisha, atakuwa katika hali yake, itakuwa usalama.
Sabato. Sisi tumezaliwa katika imani ya Kikristo. Na tukafanya hilo kwenda kwa mganga. Sabato kwenda kwa mganga. Labda ungeniambia twende kumwambia mchungaji wetu. Anaweza katusaidia. Huko huenda kukawa suluhisho kuliko huko na kufikiri wewe. Kaka wa kienyeji, bora hilo sahau. Ila mimi naishiwa, hali inazidi kuwa mbaya kila kukicha. Nashindwa tu kujua chanzo kimetokea wapi. Wapi? Kaka yetu bado mgeni huyo. Mgeni. Sabato mgeni huyo. Ah. Doris. Doris. Kaniangalie naye ndani. Mwambie alete maji. Maji ya kunywa. Mchungaji. Samahani sana. Daudi kaka yetu, asante.
Karibu.
Daudi kaka yetu yule ni mgeni yule. Hali yake imekuwa tofauti sana, amebadilika sana sana sana. Na hali yake ni sio nzuri kabisa, mbaya mbaya sana. Tunahitaji hata maombi kwake. Si eti maombi Maana hali yake sio nzuri, sio nzuri kabisa.
Ndio, ndio kabisa.
Pole sana.
Asante.
Na hivi mimi nilikuwa naanza elekea kanisani.
Kanisani?
Ndio.
Hapana pasa, nyumbani hali yake sio nzuri.
Basi pole sana.
Sasa baba, mimi nilikuwa ni bora niende kanisani, wewe ukashughulikie mgonjwa. Maana naweza nikaambia hata watu kule kanisani kama wamepata dharura.
Vizuri sana.
Sasa ndugu zangu, poleni sana kwa matatizo ambayo amepata.
Asante baba.
Ila jueni kitu kimoja kwamba hata Mungu mwenyewe amesema kwamba niteni pale ambapo mtakapopata matatizo nami nitaitika. Ila msijali, yote ataenda sawa.
Asante. Nyumbani. Sawa.
Asante.
Ndio. Ninafikiri tuko sawa na tunakuwa mbele za mgonjwa wetu. Ninajihisi kwamba ni lazima sisi sote tukabilike kwa kuweza kumwombea mgonjwa wetu, si ndivyo wandugu? Asante. Basi tumuombe Mungu wetu awe pamoja na sisi katika kipindi hiki.
Amen. Ndio, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba mfalme wetu Mungu mzima ambaye pengine haujawahi shindwa na chochote. Tuko hapa kama vile viumbe vyako ambavyo pengine tuna makosa, na si kwamba tuache kukuomba kipindi sisi tuna makosa, lakini tunakuja kwako kwa kuonesha kwamba utusamee katika yote ambayo tunahitaji kufanya hapa. Bwana, tunakubali ya kwamba huyu ndugu ambaye anapatikana hapa ana madhaifu yake, magonjwa yanamkabili, na tunahitaji Bwana uweze kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Tunaomba kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, na tunaamini ya kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi kama vile mtumishi wako Yesu Kristo. Ninapiga magoti nikikubali ya kwamba wewe unaendelea kuwa pamoja na wale ambao wanakuita kwa saa zote. Tunagusa katika mkono. Pepo, ondoka. Ondoka pepo. Ondoka pepo. Ondoka pepo. Ondoka pepo. Ondoka. Ondoka. Asante Yesu. Asante Yesu Masihi.
Naam. Sawa. Wahi kurudi tu.
Sababu uko pamoja na sisi. Ondoka pepo. Ondoka. Katika mkono. Ondoka pepo. Ondoka. Ondoka. Pepo wabaya. Na kuamuru kuondoka. Na kuamuru kuondoka kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tunaamini ya kwamba Bwana wetu utakwenda kutenda kazi. Kwa jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ninaamuru ya kwamba pepo wabaya kuweza kuondoka. Kwa jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Naamuru pepo wabaya kuondoka. Kwa jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Pepo wabaya kuondoka. Kwa jina lako Yesu Kristo Mwokozi. Pepo wabaya kuondoka. Ondoka. Pepo, ondoka. Ondoka. Ondoka pepo. Ondoka. Asante Yesu. Ondoka pepo. Ondoka. Ondoka. Katika mkono. Ondoka. Katika kiuno. Ondoka. Katika mguu. Ondoka. Kwa jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Pepo wabaya kuondoka. Kwa jina lako Yesu Kristo Mwokozi. Pepo wabaya kuondoka. Ondoka. Pepo, ondoka. Ondoka. Ondoka pepo. Ondoka. Asante Yesu. Ondoka pepo. Ondoka. Ondoka. Katika mkono. Ondoka. Katika kiuno. Ondoka. Katika mguu. Ondoka.
Daudi.
Asante Yesu. Asante Yesu Masia.
Charles. Daudi.
Asante Yesu Masia. Na kuamini.
Ndugu zangu, naomba mnisamehe. Ndio chanzo cha matatizo. Haya yote ni kwa sababu hakutuletea zawadi.
Mama.
Ndio kaka Daudi.
Ukuru zawadi.
Kaka Daudi umetunyima zawadi. Tumeshaongea tusamehe kaka Daudi.
Nawasamehe. Nyinyi ndugu zangu nawasamehe. Nyinyi ndugu zangu nawasamehe. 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 Nawasamehe.
Wao wametubu kwako.
Nimewasamehe.
Wametubu kile ambacho walikifanya.
Hawa ni ndugu zangu nimewasamehe.
Yaani wameamini ya kwamba kuna tendo walifanya kwako.
Nimewasamehe hawa ndugu zangu.
Basi mzunguke, sogeani, sogeani. Sogea. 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 Nyosha mkono. Tuombee ndugu zetu ambao wamekubali ya kwamba wamekuwa katika kinyume na mapenzi. Ndio, tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa kwa muda huu. Kwa kweli ndugu hao wamekubali ya kwamba wamekukosea wewe Mungu. Na kwa ajili ya hivyo tunaamini na sisi kulingana na utumishi kwamba ni lazima uwasamee. Na ikiwa wamesamehewa ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Pamoja na yote, wandugu hawa tunawapatanisha pamoja na familia ambalo walikuwa pengine wameenda kinyume na mapenzi yako. Lakini pamoja na yote Mwenyezi Mungu usiwaachilie, Wawezeshe ili kwamba wakutambue wewe siku zote za maisha yao. Asante Bwana, tunaomba hivyo kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Roll 1, scene 1B, take 6.
Action.
Action.
Mwanao kauza nyumba mama kama
Relax. Sawa, hapo hapo hapo. 1, 2, 3, 4, action. Action. Nisikilize. Twende.
Njoo.
Ushazoea role model. Action, twende twende.
Njoo mzazi.
Tuanza.
Anza. Anza na mwangaza.
Sio mboga ndio mtu gani sambo.
Hapo.
Washazoea. Sasa hivi amepooza mguu na mkono.
Amepatwa na
Sorry.
1, 2, 3, stand by. 1, 2, 3, action.
Sasa hivi hali ya Daudi inakuwa ni mbaya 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 sana. Hana uwezo wa kunyanyua chochote ama kwenda popote hivi.
Amepatwa na nini?
Amepooza mguu na mkono.
Amepoza mguu na mkono.
Na mkono.
Ni mguu na mguu na mkono.
Hapana, mguu na mkono.